Bro Ruge.
Ah, okay. Kwa hiyo wamefunga kule, basi kama wamefunga kule, shukran sana, lakini mambo ndo hayo, mambo ni moto hatari sana. Msikia Presida akiwasha moto Discord huko, lakini na huku TikTok nimeona Nuru Vazin, moto ni mkubwa, moto sasa wa maandamano umepamba kasi. Sasa sijui ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania na nyinyi hapa tuna hii kuelekea maandamano, lakini kuna kitu nimekigundua ndani ya siku mbili tatu hizi, Watanganyika wamebadilisha mawazo, wanataka maandamano, lakini wanaongea kitu kinaitwa silaha. No, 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 umenielewa na umenielewa vizuri. Hiyo sio, hapana. Mimi sinasikiliza mawazo ya watu. Watanganyika wamefika sasa hivi wote kwa ujumla, kwa maelfu na maelfu wanaongelea silaha. Mwanzo hivi vitu vilikuwa vinaongelewa na watu wachache tu, mpaka tunawashusha. Wewe usilete hizo hoja, toka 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 toka, usitake kuja kutuletea shida hapa kaka. Maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya Watanganyika nao wanaongea kuhusu wapate silaha, waingie mtaani wakalipize kisasi. Ninyi mashetani mmewafanya nini Watanganyika? Imewachukua miaka na miaka kufikia kwenye uamuzi wa kusema kwamba wakaanza kuongelea silaha. Tunaijua historia ya Watanganyika. Nimewasikiliza jana, nimewasikiliza juzi, nimewasikiliza kwenye mitandao, watu wanaomba, wanasema tu, tunaomba hata masniper tutalipia. Mama mmoja anasema yeye atatoa ng'ombe mbili, sniper patikane. Haya hayakuwa mawazo ya Watanganyika kuba babake zenu, kuba babake zenu nyinyi washenzi. Mmewafanya nini? Swali ni je, mmewafanya nini kufikia uamuzi wa kwamba there is no turning back, kama kufa acha nife leo. Na ukiwasikiliza hata katika conversations za Watanganyika wengi, neno kinachoitwa silaha hakikuwa kitu chao. Neno cha Watanganyika wanachokiongea wao ni maandamano ya amani, tuingie barabarani tukawaonyeshe huko huko, tujaze barabara. They don't talk about that anymore. Nao wanasema tutabeba hivyo vitu kwa sababu tumegundua kila wakati tunapokuja mikono mitupu, nyinyi mnatuua. Wewe bibi wa Kizimkazi, what have you done you motherfucker? What have you done? What have you done kwa hawa watu mzee? Ukisikia watu wanaongea idadi ya namba ni kubwa kiasi hiki, unajua kwamba mind imeshift, yani ile mindset yao imeshift quickly just like that, boom, wameshift kwenye ubongo wao. Wow, wanawaza kingine bro. Oh, wanawaza kutoa roho. Oh, wanawaza kutoa roho za watu. Ndicho naona kwamba ndo huo msaada uliobaki pekee, kwa sababu wanasema kwa maneno yao wenyewe, kwa idea zao, wanasema they have tried everything ambavyo nyinyi mliuliza, ambayo you guys ask for. Mlisema maandamano ya amani, wakajaribu, mkawapiga, mkawaua. Wakajaribu maridhiano, mkawapiga, mkawatukana. Wakajaribu njia za amani kwa maaskofu, mkawateka maaskofu, Father Kitima mkampiga nyundo. Wakajaribu everything, everything. Nyinyi mmekuwa mna fuck up every single day, mna fuck up. You guys mmekuwa mki fuck up and fuck up and fuck up and fuck up and fuck up. So now wamefika katika level wao wamechoka, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi nimewaza mara mbili hayo mawazo, nikasema really, are they serious? Mtu asubuhi anakupigia simu, kaka Ruge, mimi sikujui nijui, lakini mimi ni Mtanganyika, nakaa huku sitapataja, lakini mtu anasema nakaa huko Mbeya ndani ndani huko, nimekusikia sikia una mijadala na nini kwenye YouTube wapi, tunaomba silaha, sijui jinsi ya kuishika, lakini ni vyovyote, hata nikiishika nikaigeuzia kwangu nitaishika hivyo hivyo. What have you done you guys? What have you done? You think this is funny, don't you? Huh? Kwa nini mmewafikisha Watanganyika sasa wanaona hawaoni mwanga mbele? Sasa nao wanawaza hiyo, ndicho wanachokiwaza nao, and sijui ni nani atawatoa kwenye mawazo hayo.
Kwa sababu hata ukiwaambia maandamano wameingiwa hata na wasiwasi. Maandamano ya amani jamani, maandamano haya wameingiwa na ubaridi. They don't believe on that anymore. Haya ndio kwa tunayasema, when you don't want to change, usipokubali kubadilika, mabadiliko huwa yanakubadilisha yenyewe. Ndivyo anavyosema, if you won't change, the changes will change you. God damn it. Sasa hizi ndo stori zinajadiliwa sasa hivi. Hizi ndo fikra za watu wengi. Hebu fikiria hizi zikatapakaa Tanzania nzima milioni 70, kwa sababu mtu mmoja na ana mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, ndicho wanachokiwaza. Wanawaza kupata silaha tu, kwamba wameonea, wamejionea kwa macho yao mlichowafanya, alafu tume inakuja kuongea vitu vingine. Hapo kuna kazi ya kufanya wazee. Watu wakishafika level hiyo, huwezi kuwatoa kwenye hao watu level hiyo, huwezi kuwatoa tu kwa propaganda za connection, huwezi kuwatoa kwa propaganda za vitu vya ajabu, huwezi kuwatoa kwenye hiyo. Kuna kaka anasema yeye binafsi amesikia leo. No, since hizi siku 3 Watanganyika wamefika mwisho. Mimi nilisikia juzi nikapotezea, nikasikia jana nikapotezea, nimesikia tena na leo, na ni mwendelezo time and time and time again, sio kwa bahati mbaya na sio kwa mtu mmoja, sio kwa watu wawili, sio kwa watu watatu, sio kwa watu wanne, wengine mpaka anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, but kwa hatua tulipofikia sasa hivi we need something. What, come on man, really? Yani tuombe tunapoelekea kwenye siku hizi 3, 2, 4, 5, 6 kuelekea mbele, from now going forward, Mungu tusaidie, kwa sababu we can see yaliyotokea kule Rwanda. Iko kwenye picha, it's in a big picture, it's in your face, it's in front of you right there, you can see it. Ignore, wewe unaweza kuignore kutoona, it's right there. Yani, I'm telling you guys, I'm telling you, this is serious, this is serious. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakataa haya mambo, tunaambia bwana silaha bwana, dunia haitakuwa upande, wanakwambia dunia hata tumeuawa, hatujui kama dunia iko upande wetu mpaka sasa hivi. And you think it's funny? Mabadiliko haya tumefikia hapa na kwenye hii serikali, nyinyi ambao mmejiita serikali, kwenye hili hamna mtu wa kumlaumu. Mtamtafuta mchawi kwenye hili hili, hamtampata mchawi. Viongozi hawa wakubwa wamekuwa wakiwaambia time and time again, you guys please, hivi vitu mvibadilishe. Ah, Watanganyika ni wapumbavu bado, bado wamelala, waache kidogo. Guys, change this thing. Ah, bado ni kidogo, bado ni wapumbavu hawa. Hey, hii kitu nyie.